نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Waislam, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ula, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliye tayari kumkera na kumuudhi na kumasi Mola wake. Ama maudhuu khutbatina alyawma, kama wa'adtukum fi aljum'ati almadiyah, إننا سنعيش مع أخطاء الجنائز وما يفعل في الجنائز. Ama anwani kamili ya khutba yetu ya leo, kama tulivyotangulia kuahidi Ijumaa zilizopita, tutazungumzia makosa katika mazishi. Ama hakika makosa yanayotendwa katika mazishi zetu ni mengi, tunayoyatenda na kuyafanya ni mengi yanayokwenda kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Ama yale ambayo nimewaandalia kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala ni makosa 10 katika mazishi. Wa qabla an adkhula fi al-mawdu'i mubasharatan ismahu li an uqaddima lakum ba'da ma yajibu ala aqaribi al-mayyit au al-muhtadhar. Kabla ya kufikia huko katika masala mazima ya mazishi, naomba nikupeni haya yafuatayo, yale mambo yaliyo juu yetu sisi pindi ndugu zetu wanapofariki au wanapokuwa katika sakaratul maut. Yako mambo ambayo tunapaswa kuyatenda pindi ndugu anapokata roho yake. Jambo la kwanza kabisa, kama ilivyokuja hadithi inayopatikana katika Sahihu Muslim, an yulaqinuhu shahada, wamtamshe shahada pale utakapogundua mgonjwa huyu hii ndiyo saa yenyewe anaelekea kuondoka. Umtamshe shahada. Baadhi ya ulama wanatuambia, na si kutamka shahada mbele yake, umwambie sema la ilaha illa Allah, na wala sio kuangusha vilio na majuto ukamwacha dakika za mwisho akashindwa kupata chansi ya tauhidi ya la ilaha illa Allah. Mtume anasema laqinu mautakum la ilaha illa Allah, watamsheni ndugu zenu pindi wanapoelekea kukata roho zao, watamsheni kalima ya la ilaha illa Allah. Hili ni la kwanza wajibu juu yetu sisi. Jambo la pili, an yad'u lahu wala yaqulu fi hadratihi illa khaira, pale ambapo yupo yule mgonjwa aliye maututi anayekata roho katika sehemu ile, tukithirishe dua kwa namna mbalimbali katika kumwombea yeye, Allah ampokee na amfanyie takhfifu ya hali ya juu, na wala tusithubutu kuzungumzia mule ndani isipokuwa mambo ya kheri tu, kama vile alivyopokea al-Imamu Muslim vile vile ya kwamba katika hadhara ile kuna malaika wa Allah, wajumbe wa Allah wako mule ndani, pamoja na mgonjwa yuko ICU, pamoja na dokta bingwa yuko naye, lakini malaika jeshi la Allah wamo mule na wanajiandaa kuchukua amana ya roho, lianna almalaikata yuammanuna au yuamminuna ala ma taqulun. Malaika kila kitakachotamkwa pale wao wanasema amin. Baba anaondoka, kaka anaondoka, mama anaondoka, sijui itakuwaje, tutadhalilika, tutachekwa. Malaika wanasema amin, wachekwe kweli, amin, wahangaike kweli. Usithubutu kutamka maneno isipokuwa yaliyo mazuri. Ama jambo la tatu, atakapokata roho na mkathibitisha hilo, unatakiwa ni ughamidu ainaihi, kumfumba macho haraka, kwani makiki makiki ya sakaratul mauti humpelekea wakati mwingine macho yanakuwa wazi. Wa an yad'u lahu aidan, na pale pale kumwombea dua kama Abu Bakar as-Siddiq alivyofanya kwa Mtume pindi alipokuja amemkuta amekufa, akamfumba macho, akambusu sehemu za sijda, akamwambia hakika kuanzia leo utapumzika, kiongozi wa umma. Baada ya kumfunika macho, tunatakiwa sasa kumfunika kwa shuka iliyozito itakayoweza kuenea mwili wake mzima. Baada ya kuthibitisha hilo, jambo lingine, an yastarji'u, haraka kabisa tuseme inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hakika sisi sote ni wa Allah na kwake tutarejea. Ama jambo lingine, an yasbiru, pale ndipo unatakiwa uikandamize nafsi na uwe na subira. Wa an yardu biqada'i llahi, na turidhie hukumu ya Allah katika kumchukua kipenzi chetu yule.
Miongoni mwa mambo ambayo tunaharamishiwa sisi pale ambapo anakufa ndugu yetu au jamaa yetu, ya kwanza anniyaha, kutoa sauti kwa kulia, wa adamu raf'i sauti bilbukaa, na kutonyanyua sauti kwa kutonyanyua kulia kwa sauti. Ni hadithi aliyopokea Imamu Muslim mjaladi wa pili kwa nambari 90934 na Musnad al-Imamu Ahmad mjaladi wa 5 kwa nambari 344. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, annaihatu idha lam tatub qabla mautiha tuqamu yawma alqiyamati wa alayha sarbalun min qatiranin wa dir'un min jarbin au min jurub au kama qala. Wanawake wenye kupenda kunyanyua sauti zao katika kulia, wasipotubia kutokana na hilo, Bwana Mtume anasema siku ya Kiyama watavalishwa mavazi ya kuadhibiwa, vazi la lami, lami ya moto, na madira ya kike yaliyokuwa yametengenezwa kwa dizaini ya adhabu, ndivyo watakavyovalishwa siku ya Kiyama. Ndugu Waislamu, kile kitendo cha kunyanyua sauti kwa kulia ama kutoa machozi, kuhuzunika, kulia kwa ndani hakujakatazwa. Kutoa sauti kwa kulia, Al-Bukhari amepokea hadithi katika mjaladi wa 3 ukurasa 1286 hadi, na Al-Imamu Muslim ameipokea katika mjaladi wa pili ukurasa 928. Mtume anasema innal mayyita la yu'adhabu bi ba'dhi bukai ahlihi alayhi, hakika ya maiti huko aliko anaadhibiwa kwa sababu tu ya ndugu zake kulia kwa sauti. Kila utakapopandisha king'ora kule anapata mkongoto, anaambiwa rungu kwa kutumia dada yako, anapiga kelele sana kule aliko. Vile vile katika yale tuliyokatazwa, darbul khududi wa shaqqul juyub, kupiga mashavu na kuchana nguo, tabia walionayo dada zetu wa zama hizi. Ni hadithi aliyoipitisha Al-Bukhari mjaladi wa pili kwa nambari 1294 na Al-Imamu Muslim mjaladi wa kwanza kwa nambari 103, hadithi Abdullah ibn Mas'ud. Mtume anasema laisa minna man latama al-khududa wa shaqqa al-juyuba wa daa bid'awati al-jahiliya, hayuko na mimi atakaichana nguo zake, atakaipiga mashavu yake, atakaitamka maneno ya kijahili pale msiba utakapomkuta. Miongoni mwa mambo tuliyoharamishiwa pia pindi tukio hilo inapotukuta, halqu sha'ri, kunyoa nywele upara, kama baadhi ya makabila tunavyokuwa tukifanya. Hadithi aliyopokea Imamu Muslim mjaladi wa kwanza kwa nambari 104, Mtume anasema ana bariun, mimi Muhammad niko mbali kabisa, mina saliqa, niko mbali na mwanamke atakayenyanyua sauti katika kulia. Katumia dhamiri ya kike kwa sababu wanawake ndio wana tabia hiyo. Ina maana mwanaume naye akinyanyua naye anaingia katika hilo. Walhaliqa, na wenye kunyoa upara. Washaqa, na wenye kuchana nguo akafanya vurugu kisa amekutwa na msiba. Miongoni mwa mambo tuliyokatazwa kutangaza kupitia msiba ule, kupitia katika vyombo vya habari, an-na'yu wan-na'yu na'yani fil islami. Uislamu tangazo hilo la vifo kuna aina mbili. Iko tangazo iliyokubalika kama vile Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyopokea Al-Imamu Al-Bukhari mjaladi wa 3 kwa nambari 1245 alipofariki mfalme wa Habash An-Najashi, kiongozi aliye Muislamu. Akhbari zake sisi tunajua alivyowapokea masahaba na kuupokea Uislamu. Alipokufa Mtume ametoka nje akatangaza, jamani, amekufa Muislamu mwenzetu Ethiopia, hakuna kumsalia An-Najashi, tumsalie swala ya janaza ya ghaib, ya mtu asiyekuwepo. Kwa hiyo kutangaza kupo, lakini si kutangaza kama tunakotangaza zama hizi. Baadhi ya wanawachuoni wetu wamefika hatua wanasema ni kosa kutumia amplifier au maiki ya nyumba ya Mungu kutangaza matangazo ya vifo, na baadhi yao wanasema hapana, hili sio katika lile aliyokusudia Mtume. Ilmuhimu, Kuna tangazo ambalo linakubalika na kuna kutangaza ambako hakukubaliki, na wala fursa hii haiwezi ikanipatia nikaelezea yote. Moja kwa moja naingia katika makosa tunayoyatenda katika mazishi yetu. Kosa la kwanza kabisa, ndugu Waislam, taakhiru dafni, kuchelewesha maiti katika kumzika. Na siku hizi kuna hospitali na mafriza kuhifadhi maiti, basi tunasema hawezi kuharibika, awekwe kwanza, tusubiri tufanye yetu. Ama hakika hadithi aliyopokea Alimamu Bukhari, hadithi ya Abu Huraira, Bwana Mtume amekataza na kukataza kuchelewesha kuzika maiti. Baadhi yetu tunasema kuchelewesha kuzika maiti ni sunna. Mtume kafa lini na kazikwa lini? Mtume kafa Jumatatu, kazikwa Jumatano. Hamuoni kwamba amecheleweshwa kuzikwa? Huyo ni Muhammad ibn Abdullah. Hata angekaa miezi miwili asingenuka, si kama mimi na wewe. Majasho tu mtihani yakitutoka. Jasho lake lilikuwa likiuzwa kama perfume katika soko za Madina. Alafu hayo si katika vile alivyoagiza, lakini masahaba walikutwa na tukio zito. Leo wewe ukifiwa na mtu unayemtegemea, hakika unachanganyikiwa. Amekufa kiongozi wa umma, miti iliweza kulia, farasi na wanyama waliweza kulia. Bilal ibn Rabah alishindwa kabisa kuendelea kuadhini. Umar ibn Khattab alizimia na kupoteza fahamu. Unadhani ni tukio jepesi hilo? Hawakupanga masahaba kuwa hivyo, hawakupenda masahaba liwe hivyo, bali tukio uzito wake wamepelekea mpaka kuchanganyikiwa kuja kumzika mtume wa Allah siku ya Jumatano usiku. Kosa la kwanza, kuchelewesha kuzika maiti. Hadithi ziko nyingi na ushahidi uko mwingi, wala hii ya mtume huwezi kutumia. Vitu vingine Muhammad ibn Abdullah vinamhusu yeye kama yeye, na Allah alishapanga iwe hivyo kwake yeye, kama alivyompangia wake tisa na kampangia mambo mengi ambayo sisi hatukupangiwa. Moja katika makosa yetu katika mazishi, kosa la pili, adamu al-isra'i bil janaza, kutolipeleka jeneza haraka, hasa kifariki kijana, alafu vijana wenzie mahashashi wale watu wa unga, utakuta ado ado, tunawahi wapi jamani? Sasa hiyo haifai. Jeneza inatakiwa liwekwe begani, ndugu zangu, na sio tunaposhika sisi tukamata hivi kwanza begani. Hadithi zote zinaelezea jeneza linawekwa begani. Sasa unapoweka begani ndio moja katika sababu zitakazo kupelekea wewe kuwahi kupeleka, lakini mkishika mshiko wa chini kwa chini hamfiki mapema. Na kupeleka mbio sio mbio kama uko mpirani unatroti, ni kati kwa kati. Ni hadithi inayopatikana katika sahihu mbili, Bukhari na Muslim. Mtume anasema asri'u bil janaza, fanyeni wepesi haraka kulipeleka jeneza. Fa in taku salihatan fa khairun tuqaddimunaha alayhi, kwani yule mliombeba kama atakuwa mwema basi mnamuaisha katika kheri alizokuwa amezitenda. Wa in taku ghaira dhalika, na ikiwa mliombeba sio mwema fasharrun tadaunahu an riqabikum, eleweni ya kwamba mmebeba mzigo wa shari katika mabega yenu na mashingo yenu, mnapaswa kuitua haraka. Hili ni kosa Waislamu. Hizo habari ado ado hakuna katika jeneza. Na vile vile si sunna jeneza kupelekwa, wala yushra'u wala yustahabbu hamlu aljanazati ala arabatin au sayaratin illa idha kana almaqabiru ba'idatun jiddan, fa idha kana kadhalika yajibu ala arrakibi an yamshi wara aljanaza. Si sunna kulipeleka jeneza kwa kipando. Ama Allahumma ikiwa maiti alipofia na makaburi ni mbali, hamwezi mkabeba muda wote, sheria itakuwa imeruhusu. Lakini kuruhusiwa kwenyewe, usafiri ule unatakiwa uwe nyuma ya jeneza, magari yote yawe nyuma ya jeneza, jeneza itangulie mbele. Kipando si sunna, hasa ikiwa makaburi yapo karibu na pale alipofia maiti.
Lakini kama ni mbali, sheria haijakataza kuondoka hata magari 20. Lakini kama imebidi, basi magari yawe nyuma ya jeneza. Na baadhi ya ulama wakatumia hadithi wakasema Mtume alikuwa akipenda kutembea mbele ya jeneza au nyuma ya jeneza, inategemea. Lakini baadhi yao wakasema hakuwa mwenye kipando wakati huo, ukishakuwa na farasi tu anakaa nyuma ya jeneza, na hakuwahi kupanda kipando huku akiwa anasindikiza jeneza, kutokana na mazingira yao pengine ilivyokuwa zama hizo. Kosa la tatu, ndugu Waislamu, miongoni mwa makosa yanayopatikana katika mazishi zetu, tashyi'u aljanazati bitakbiri watahlili. Jeneza wakati tunalipeleka, kulipeleka jeneza kwa takbira na kwa tahlili, hili halikuthibiti, hili si katika mafundisho ya Uislamu wetu. Hakusema Mtume wala masahaba wala wanawachuoni, na dalili mtapata kuzisikia wenyewe. Al-Imamu Abu Daud amepokea hadithi sahihi katika mjaladi wa pili ukurasa 64. Al-Imamu Ahmad amepokea katika mjaladi wa pili ukurasa 427. Hakika ya Mtume anasema, la tatba'u aljanazata bisautin wala nar, msisindikize jeneza, katazo la Mtume hilo, kwa sauti wala kwa moto. Wa akhraja al-Imam al-Baihaqi bisanadin sahih. Al-Imam al-Baihaqi naye amepokea kwa sanadi iliyo sahihi, anasema kana ashabu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yakrahuna raf'a sauti inda al-janaza, masahaba wa Mtume walikuwa wakichukia mno pindi wanaposindikiza jeneza mmoja wao kunyanyua sauti. Abdullah ibn Umar siku wamebeba jeneza wanaondoka taratibu na kimya kimya kama sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipata kumsikia mtu mmoja anaomba dua, anasema Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni. Alipoona tukio liko mbele yake anaomba msamaha, ewe Allah na mimi nisamehe, kumbe kifo kinatisha, fulani jana nilikuwa naye leo tunambeba. Fikra zikamjia. Alichokifanya si kibaya, akaomba dua tu, lakini kwa kunyanyua sauti ile dua wakati wanapeleka jeneza, Abdullah ibn Umar akamwambia la ghafara Allahu laka, Allah asikusamehe. Hii siyo sehemu ya kunyanyua sauti, hii ni sehemu ya utulivu na mazingatio. Al-Imamu Nawawi miongoni mwa wanawachuoni wakubwa kabisa wa wafuasi wa Al-Imamu Shafi'i analipinga hilo katika kitabu chake kinachoitwa Al-Adhkar ukurasa 162, anasema wa'lam anna as-sawab al-mukhtara ma kana alayhi salafu as-sukutu fi hali as-sayri ma'a al-janaza. Elewa ya kuwa ukweli na haki ilivyo ni katika kupeleka jeneza ni kama walivyokuwa wakifanya wema waliopita, kunyamaza wakati wa kusindikiza jeneza. Fala yurfa'u sautun biqira'atin wala dhikrin wala ghairi dhalika, wala haifai kunyanyua sauti kwa kusoma au hata kwa dhikri au hata kwa takbira. Al-Imamu Nawawi amekataza pia hilo, kaangalia katika kitabu chake cha Al-Adhkar ukurasa 162. Wala uridu an adhhaba bikum ba'idan ayuha almuslimun, sitaki kabisa wala kuwapeleka mbali ndugu Waislamu, maana leo katika khutba yangu nimepanda na vitabu vikubwa kabisa kwa maana na vidogo kwa maumbile. Hichi kitabu mnakiona, nani asiyekijua kitabu hichi kitukufu? Al-Mabadi Al-Fiqhiyya juzuu ya 4. Humu ndani wanawachuoni waliotunga kitabu hichi pia wamekataza na kupinga wazi kupeleka jeneza kwa sauti. Na kuna kitabu kingine hichi kinaitwa Hidayatul Atfal. Vitabu viwili vitukufu vitakatifu, vidogo kwa maumbile, vikubwa kwa maana, pia vinakataza kabisa kabisa kupeleka jeneza zetu kwa sauti wala kwa moto. Sasa ndugu Waislamu, kidogo kidogo nakupeni mabadu alfiqhiyya ala madhhab al-Imam al-Shafi'i. Ni kitabu cha madhehebu ya Imam Shafi'i, ni mjaladi wa 4 ukurasa 32.
Ukurasa 42, mtunzi wa kitabu pia anatufahamisha ya kuwa haifai kupeleka jeneza kwa sauti wala kwa moto, kama ambavyo sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ilivyoweza kutufundisha. Ukurasa wa 40, kama tunavyoshuhudia tashyi'ul janaza, kusindikiza jeneza. Sunna ni nini? Anasema yusannu lirrijali tashyi'ul janazati, ni sunna kwa wanaume kusindikiza jeneza. Wa an yamshu waraaha au qudamaha, na watembee nyuma yake au mbele yake pindi wanapotembea kwa miguu. Mutafakirina fil mauti, wakiwa wanatafakari umauti ule ambao uko mbele ya macho yao. Samitina, hali ya kuwa wamefunga midomo, wamenyamaza. La yarfauna aswatahum, hawanyanyui sauti zao. La bitahlili, sio kwa tahlila, wala bilqiraati, wala sio kwa kusoma chochote, wala bighairi dhalika, wala kwa vingine vile vile. Fadlan anil hadithi fi umuri dunya, tena baya kabisa kuongea mazungumzo ya kidunia wakati tunasindikiza jeneza zetu. Anaendelea anasema, wama yafaluhu ba'du nnasi min raf'i aswatihim wa ityanihim bitahlili wa inshadihim al-ash'ara wa darbihim ad-dufufa kullu dhalika khilafu sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Na haya yanayofanywa na baadhi ya watu katika kunyanyua sauti zao, kuleta takbira mbalimbali, kuleta mashairi mbalimbali, kusindikiza jeneza kwa kupiga madufu. Ingawa Tanzania haya hayapo, lakini nchi zingine yapo. Anasema mtunzi wa kitabu, yote haya ni kinyume kabisa na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Si maneno yangu, ni Hidayatul Atfali ukurasa 40. Nyinyi mnaosoma Hidaya someni na mkifanyie kazi, na acheni kupiga kelele wakati mnasindikiza jeneza. Ndugu Waislamu, ama tukirudi katika Almabadi Alfiqhiyya mjaladi wa